Nasikia wengine mumeanza kusema eti watu tuko ushago hadi saa hii ni fare ndio tumekosa ya kurudi Nairobi. Wengine mumeanza kusema eti ukiona mtu ako ushago hadi saa hii, kila jioni hesabu kuku wako kabla uwafungie. Hayo ni mambo ya vitina. Tunajua mnataka turudi Nairobi, muendelee kutufunza hiyo tabia yenu mbaya mumezoea. Tukitaka kaa nyumbani. Ingawa sasa hawa mifugo mumeona hapa kando yangu, hawa ng'ombe mnaona hapa very healthy, ninawauza at a very good price. Sisi tuna negotiate, mimi nitadeliver usiku. Unajua watu wanapenda vitina, watu watanionea wivu. Mimi nitadeliver usiku, wewe unanitumia pesa, wewe ukiamka asubuhi unapata ng'ombe wako wako kwako. Eh? Kuna kashamba hapa kando nilikuwa nimeachia chief. Ninajua mumekuwa mkiona chief akilima. Hiyo shamba sio ya chief, ni yangu. Ingawa nikitoka kidogo mtaelewana na chief mambo mawili matatu hapa na pale. Hmm? So if you are interested, hizi ng'ombe ni first class kabisa, ingawa sasa ninataka kuuza ni upgrade, si eti ninatafuta fare. Eh? Ukisikia mtu anasema ni fare ninatafuta eti na ng'ombe ni za kuibiwa, ujue hayo ni mambo ya vitina. Hmm? Ni vile tu watu wanakuaga na wivu, sitaki wanione nikiuza mali yangu. Eh? So kama you are interested, talk to me nicely, we deliver, we deliver, lakini kudeliver nayo lazima ikue usiku, just to avoid watu ambao wako na macho ya wivu. Eh? So watu wa Nairobi, we are coming soon, ni kujipanga, tunajipanga hapa na pale, na msituharakishe. Hapa penye tuko ni nyumbani. Hmm? Nairobi is not by force. Eh? Na kama tulikuwa tumejipanga pesa ikapungua, tunajipanga vizuri. Sisi ni watu tuko na mali hapa nyumbani. Eh? Hii information tafadhali msipatie chief kwanza, mungoje nifike Nairobi. Rubbish.